Polisi watumia mabomu kutawanya maandamano ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kudai nyongeza mara mbili ya posho ya kujikimu. Na katika michezo, kocha mkuu wa timu ya soka ya taifa, Taifa Stars, Jean Poulsen amewaita wachezaji wapya wanne katika kikosi chake kwa ajili ya mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya Palestina. Ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa ITV. Jina langu ni Rehema Salim, nitakawaletea habari za kitaifa, Afrika Mashariki na kimataifa. Tunaanza na habari za kitaifa. Vikosi vya jeshi la polisi wa kutuliza ghasia FFU wamelazimika kutumia mabomu ya machozi na magari ya maji ya kuwasha katika viwanja vya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika hatua za kudhibiti maandamano ya wanafunzi wa chuo kikuu kwenda Ikulu kwa lengo la kuishinikiza serikali kuwaongezea fedha za kujikimu kutoka shilingi 5,000 za sasa hadi 10,000. Mwandishi wetu Renatus Mutabuzi anaripoti.
Ndio.
Vikosi hivyo vilivyoongozwa na kamanda wa polisi wa mkoa wa kipolisi wa Kinondoni Bwana Charles Kenyela pia vilifunga barabara ya chuo kikuu kwa takriban saa 5 na kufunga mawasiliano ya barabara za mitaa ya Changanyikeni na Makongo Juu, ambapo kamanda Kenyela alieleza dhamira ya kuweka kambi ya kulinda amani katika viwanja vya chuo hicho na maeneo ya chuo kikuu mara baada ya kufungua barabara.
Administration ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam haijatoa baraka wala haijui, na wala wanafunzi kwa mujibu wa taratibu za chuo hawaruhusiwi kufanya maandamano ya aina hiyo, na kwamba kufuatia hali hiyo sasa tulichokifanya ni kuweza kuzuia. Hiyo ndio kazi ambayo tumeifanya.
Wanafunzi hao walieleza dhamira ya maandamano hayo walioyaita ya amani kuwa yalianza kwa maandalizi ya kujikusanya majira ya asubuhi sehemu ya Mlimani na kuelekea kuungana na wenzao chuo kikuu cha Ardhi kabla ya kumalizika kwa zoezi hilo baada ya kukumbana na nguvu za polisi waliokuwa wametanda katika barabara za Survey na njia zote za kutoka nje ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Lengo letu tunaomba haki yetu kwa sababu tunataka shilingi 10,000 cha kwanza ili iweze kukizi angalau mahitaji. 5,000 mnayotupa serikali msikie haitutoshi. Sawa? Kwanza mimi nikupe bajeti kifupi yani. 1500 nakula chakula hapo na pamoja na maji. Mara tatu kwa siku 4500. 500 nauli toka Mabibo imeisha. Madesa nitapata wapi? Inakosi hela nyingi.
Hata hivyo, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam Profesa Yunus Mgaya, pamoja na kueleza masikitiko ya vurugu hizo zilizochukua siku mbili na kuleta athari ikiwemo watu kuumia pamoja na mama mjamzito kujifungua mtoto aliyefariki, amewaomba kutulia na kuahidi kufanyia kazi madai yao kwa kutumia mazungumzo halali yanayohusisha serikali, uongozi wa chuo na serikali ya wanafunzi kama ilivyowahi kufanyika mara kadhaa, yakiwemo marekebisho ya mwisho ya mwaka 2007-2008 kutoka kiwango cha 3500 hadi 5000.
Hawa wanafunzi walikuja mbio mpaka sehemu hizi za arts na waliendelea na hizo vurugu na makelele, na waliingia madarasani na kuwafukuza wanafunzi wenzao kwa kutumia fimbo na vitisho. Baada ya hapo wakaelekea kule chuo cha kampasi cha uhandisi na teknolojia, na walipofika kule hawakuungwa mkono na wanafunzi wa uhandisi. Badala yake yalitokea mabishano yaliyosababisha kusukumana pale, baadhi ya wanafunzi walipigana.
Unaweza ukajionea mtazamaji wa ITV jitihada za kuweza kuwatawanya baada ya kukamilika. Ndo hivi waaskari wanaanza kuweza kusafisha njia, kuondoa vizuizi vilivyokuwa vimewekwa kwa ajili ya kuzuia njia, kwamba kama askari wanazuia wasitoke nje ya chuo, basi asitokee mtu mwingine kuingia ndani ya chuo. Nikiripoti kutoka katika eneo la chuo kikuu jijini Dar es Salaam, ni Renatus Mtabuzi wa ITV.